Moses Wetangula. Karibu sana, Speaker.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Rafiki yetu Kwenya Thuku na familia. Your Excellency Deputy President, Waziri Rebecca PS na waheshimiwa wabunge wote, kanisa letu ambalo limesimamia ibada hii, Apostle Charles na timu yote. Nimekuja hapa kutoka Bunge Kuu kwa sababu mmoja wetu Mheshimiwa Zack Kwenya Thuku amempoteza mzazi. Naleta rambirambi za bunge letu, wabunge wote na masenators ambao hawangeweza kufika hapa, lakini wako na nyinyi kwa maombi. Mheshimiwa Kwenya sio tu mbunge wangu, ni rafiki yangu sana. Nimewahi kufika katika hiki kijiji nikakutana na huyu mzee akiwa hai, tukaomba pamoja. Hata tulikuwa na Mama Rebecca na Faith Gitau na PS Mbugua, na Kwenya akaniintroduce kwa baba yake, mzee wa furaha, mzee wa mashauri na mzee ambaye alibeba heshima kubwa. Wakati nilisikia mzee ametuaga, niliambia Kwenya nitafika nitoe heshima yangu ya mwisho, kwanza kukulipa wewe. Mama anga alipokufa mwaka mmoja iliyopita, ulikuja all the way to Bungoma na kunisaidia kumsindikiza. Watu wetu wa Kinangop, ukiona hiyo umati yote na hao wabunge wamekuja, ni kwa sababu mna mbunge wa heshima. Yeye katika bunge letu, mbali na kuwa mbunge ambaye anahudumu muhula wa pili, tumemtunukia nafasi kubwa. Yeye ndiye wabunge wote wa Senate na bunge la kitaifa wamemchagua kuwa mwenyekiti wa kusimamia sako ya wabunge ambayo inashika mabilioni ya pesa, na hakuna hata siku moja tumekuwa na audit query. Anatulinda vizuri sana. Reading the eulogy ya mzee, I can see that the apple doesn't fall too far from the tree. Na tumeambiwa vile mzee amekuwa mjasiri, amelinda mama wawili wanakaa kama madada. It is not easy. Mimi najua tu mbunge moja huko bunge na bibi wawili na wanakaa nyumba moja, wachache sana. Mwingine ataficha bibi moja Nakuru, fiche mwingine Nyeri, atorokee Nairobi, na watu wanaishi hivyo kimungumungu. Lakini mzee ni mjasiri. Hata mmeona waliposema familia ikuja hapa iombewe, I told the deputy president, this is one man who definitely left this world better than he found it. Kwa ile kazi yote amefanya kuleta hao wangwana, hao wadada, it is a great thing. Nataka kumalizia kwa kuwarai ndugu zetu wa Kenya, Hapa Nyandarua mimi nimetembea na hao wabunge sana. Nimekuwa katika kila constituency hapa tukijenga makanisa. Nina kijiji moja inaitwa Rurie, fikiri iko kule Ol Kalou. Niko na kijana sasa amekuwa mzee, amekaa na mimi, amenifanyia kazi kutoka 1985 mpaka wa leo. Anaitwa John Karoki Karori. He is part of my family. Nimemsomeshea watoto, nimewaandika kazi, anakaa na mimi. Kwangu tunamuita the resident engineer. Ukitaka mambo ya stima anajua, mambo ya maji anajua, mambo ya kila kitu, na ni kama ndugu yangu from 1985 to date tunakaa pamoja. Hii ni kuonyesha undugu tulio nao na lazima tuwe nao kama Wakenya. Tupendane. And I want to urge you, nyinyi ni wadhoniwa wangu. Nyinyi ni wadhoniwa wangu. Na nataka kuwaomba tuteremushe siasa ya hasira. Tupendane. Jamii yenu ina bahati kubwa, umetupatia marais watatu katika nchi ya Kenya. Tunasema haleluya. Mimi nilikuwa mwandani wa Rais Kibaki. Worked with him for 10 years. I was his foreign minister. Kila wakati tukitembea, tukifika kwa marais huko nje, anawaambia huyu my foreign minister anajua kila kitu, yeye ndiye ataongea na nyinyi. Na tulilinda ngome mpaka Rais Kibaki akatengeneza nchi yetu. Mimi nawaomba hii nchi tusiichezee, tuishike. Peace is very difficult to define, but it's very easy to notice its absence. Wacha tukae pamoja. Mimi kule Bungoma ninatoka, niko na jamii yenu. Mwenyekiti wao anaitwa Wanene Kenneth. Nikipata barua za walimu namuita, nipe kijana moja, because you are part of my family. Nikipata barua za polisi namuita, nichukulie mtu mmoja. Tupendane, tupende nchi yetu. Things come and go, but Kenya will remain Kenya. Kwa hivyo Apostle, nimekusikia sana ukisema, who is this man? Who is this man? Jesus. He's our great savior. Tunaomba ateremuke, aombee nchi yetu. Wale wanasiasa wenye hasira ipunguke, tupendane, tujenge nchi yetu. I pray for Mzee's soul to rest in eternal peace. Now is my humble duty and honor to invite the Deputy President to come and join us. Who is this man?
Aya, asante, asante sana, naomba tuketi. Bwana asifiwe. Andũ aitũ a Kinangofu mũrĩega? Mwathani agocwo. Ngeithiai ngethi cia rĩera. Mwathani agocwo. Thank you very much. Kwa sababu ya masaa, wacha nichukue nafasi hii kwanza.